Ni Ijumaa nyingine tena ambayo tunakutana hapa kupeana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kote, lakini kubwa zaidi leo tunaangazia kipengele hichi cha usajili katika klabu ya Yanga. Kamati ya usajili imekutana na kufanya mazungumzo juu ya ripoti nzima ya usajili baada ya kupokea ripoti kutoka kwa kocha msaidizi Cedric Kaze hadi majira ya saa 3 usiku hapo jana. Kamati ya usajili ndani ya Dar es Salaam Africans ilikuwa kwenye kikao na makocha wote wawili, nikimaanisha Nasruddin Mohamed Nabi pamoja na Cedric Kaze, kuamua na kujadili ripoti nzima ya usajili wa dirisha hili dogo. Ikumbukwe klabu hiyo ipo mbioni kabisa kumalizana na Mamadou Doumbia ambaye ni beki wakati kutoka kule nchini Mali ambako alitokea DDGR. Maamuzi yamefanyika na leo kamati ya usajili nzima ya usajili itafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya klabu kwenye nafasi za wachezaji wake wa kimataifa ambao wapo Yanga kwa sasa, nani abaki nani aondoke. Nikukumbushe kusubscribe kama hujafanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Yanga imefanya kikao cha zaidi ya masaa 3 kuamua hatima ya wachezaji wote wa Yanga wakiwemo kocha wao mkuu Nasruddin Mohamed Nabi. Akiongoza kikao hicho Engineer Hersi Ali Saidi na CEO mkuu mtendaji mkuu Andrew Mtine. Kwa ujumla wamejadili mambo mengi pamoja na mustakabali wa Yanga na maamuzi yote yatatoka hivi karibuni kabla ya usajili kufungwa. Na mazungumzo ambayo yamezungumza ni kuhusiana na Yacouba Songne, Gael Bigirimana, Lazarus Kambole ambao wamefanya mazoezi kambini kwa siku ya kwanza wakijiandaa na mchezo wa EF utakaochezwa siku ya Jumatatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Na wachezaji wengine ambao hawakuripoti siku ya jana basi wameweza kuripoti kwa siku ya leo. Na wakati huo huo uongozi wa Yanga umepokea ofa nono kutoka kwa klabu ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco kwa ajili ya kumchukua mchezaji wao Yannick Litombo Bangala ambaye ni beki ambaye amekuwa na mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Tukikumbuka msimu uliopita aliweza kumaliza kama MVP wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mtendaji mkuu wa Yanga CEO Andrew Mtine amewajibu Raja Casablanca kuwa Yannick Litombo Bangala hauzwi kwa sasa licha ya Waarabu hao kuweka dau nono mezani la kumng'oa Yannick Litombo Bangala. Andrew Mtine leo amefanya mazungumzo na wakala wa Yannick Bangala Bwana Florence Mukandila juu ya ofa hii ya Raja Casablanca na mazungumzo yamekwenda vema. Inavyosemekana Bangala atabaki Jangwani licha ya Raja Casablanca kumwekea ofa nzuri. Yannick Litombo Bangala leo amefanya mazungumzo na Andrew Mtine na kumwambia kwamba yeye ana furaha ya kuendelea kubakia Yanga. Hicho ndo kile ambacho kimejiri katika tetesi za usajili, wakati Young Africans wakitarajia kumtangaza siku ya leo Mzambia Kennedy Musonda pamoja na Mali Mamadou Doumbia ambaye anakuja kuimarisha safu ya ulinzi wakati timu hiyo ikielekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika NBC Premier League pamoja na Azam Confederation Cup.